Kabla ya kuendelea, inawatumia salamu watu wafuatao. Asanteni sana kwa kutazama video na kuunga mkono channel. Sasa tuendelee. Baadaye wanaenda ufukweni na kukaa juu ya boti ya zamani iliyokuwa kwenye mchanga. Anapotazama bahari, Maya anamweleza kwamba kila kitu alichopitia kinaonekana kama ndoto kwake, kwa sababu hakuwahi kufikiria kwamba angeishia hapo pamoja na mvulana maarufu zaidi shuleni, na yote hayo kwa sababu ya mchezo huo wa ajabu. Kisha anampa bangili kama hirizi ya bahati njema. Kama jibu, Sui anatoa vile vishikio vya funguo vya dubu wadogo ambavyo Maya alikuwa ameviona dukani na kumpa kimoja, akimwambia kwamba kila anapokuwa na huzuni amfikirie yeye. Baada ya muda wanaamua kurudi nyumbani. Wakati huo Sui anamshika mkono akisema kwamba kila kitu bado ni sehemu ya mchezo. Usiku huo Sui anasafisha viatu vyake huku akikumbuka miadi yao kwa tabasamu. Dada yake mdogo anamkuta na kumuuliza kama ana furaha, jambo ambalo mwishowe anakiri kwamba ndiyo, kweli ana furaha. Wakati wa mapumziko, Maya anatembea akiwa amezama katika mawazo huku akiangalia kishikio cha funguo alichopewa na Sui hadi anakutana uso kwa uso na Jamada ambaye akiwa na rafiki yake anamnong'oneza kuhusu yule msichana mpelelezi. Hivyo yeye akiwa na aibu anainamisha kichwa. Wakati huo Sui anatokea na kumwambia asithubutu tena kuinamisha macho yake, jambo ambalo linamfanya Jamada amkodolee Jamada macho makali sana, kana kwamba anasema ondoka au nitakufuta kwenye ramani, jambo linalomfanya Jamada akimbie. Baadaye anapanda kwenye paa ili kula chakula cha mchana, lakini mawazo yanamzunguka sana kiasi kwamba hawezi hata kuonja chakula. Hivyo rafiki yake mkubwa anamwambia kwamba anaonekana kabisa kama mtu ambaye ndiyo kwanza amependana. Maya akiwa na mashaka anakiri kwamba anampenda, ingawa hakuwahi kufikiria kwamba angeishia kumpenda mtu huyo, akieleza kwamba alipendekeza mchezo huo kwa sababu alimhurumia tu. Rafiki yake anamwambia asiwe mjinga kiasi hicho, kwani huyo mvulana amewaacha pembeni mashabiki wake wote wa kike ili kuwa pamoja naye, jambo linaloonyesha wazi kwamba kuna mvuto. Licha ya hilo, Maya anasisitiza kwamba yeye yuko katika kiwango kingine, lakini rafiki yake anamtia moyo amwambie hisia zake, akimkumbusha kwamba hana cha kupoteza. Hata hivyo, Maya anakumbuka siku ile kwenye maktaba alipomwapia Sui kwamba kila kitu kitakuwa mchezo tu na kwamba kamwe hatakuwa na hisia za kweli, hivyo anaamua kukaa kimya. Muda mfupi baadaye, Maya anasukuma mkokoteni bila kuzingatia sana hadi Sui anajitolea kuubeba, na kwa kutaka kuweka umbali anamkataa kwa upole. Hata hivyo, Sui anamwambia aharakishe mchezo ili amsahau Jamada mara moja na asiendelee kuteseka kwa ajili ya mtu huyo. Maneno hayo yanamwangukia kama maji baridi, na akiwa amevunjika moyo anamuuliza kama tayari amemchoka. Sui anabaki bila kuelewa majibu yake, lakini yeye anamwambia asahau kuhusu jambo hilo na anaondoka. Kisha darasani anasikia kwamba mwanafunzi fulani anamtayarishia Sui ungamo la mapenzi, hivyo anahisi kwamba karibu analipuka, huku akiangalia karatasi yenye kanuni za mchezo wao wa mapenzi yasiyorudishwa. Rafiki yake anapomuona akiwa karibu kuanguka kabisa, anamtoa nje na karatasi hiyo inaanguka chini bila yeye kutambua. Wakiwa wawili tu, anamweleza rafiki yake kwamba amekuwa akilia bila kuacha kwa siku kadhaa, jambo linalomchanganya kwa sababu alipokuwa akimpenda Jamada hakuwahi kuteseka hivi. Kisha rafiki yake anamwambia kwamba amuache Jamada, ulikuwa tu msukumo wa muda, lakini kile anachohisi sasa ni mapenzi ya kweli. Hata hivyo, Maya anaendelea kumkwepa, jambo linalomfanya Sui amzibe njia ili kudai maelezo. Lakini kabla hajajibu, msichana maarufu anafika na kumuita Sui kwenye paa ili kumwambia hisia zake. Baada ya msichana huyo kumtazama Maya kwa changamoto, Maya anaelewa hali hiyo, anamwombea bahati na anakimbia kuondoka. Baadaye kwenye maktaba, yule mwenye nywele nyekundu anatokea akiwa na karatasi ya mchezo ambayo Maya alikuwa ameipoteza. Baada ya kuelewa inahusu nini, anapendekeza kuchukua nafasi ya Sui katika mchezo huo, lakini Maya anamkataa, jambo ambalo linamfanya yule mwenye nywele nyekundu amwambie kwamba hataki kumuona akiteseka. Kisha anamweleza kila kitu rafiki yake ambaye anamfunulia kwamba zamani Sui na yule mwenye nywele nyekundu walikuwa marafiki wakubwa. Hata hivyo, Sui alianza kumzidi katika kila kitu na yule mwenye nywele nyekundu akaondoka kwenye timu na kuvunja urafiki wao. Wakati huo huo, yule mwenye nywele nyekundu anamwambia Sui kwamba alimkumbatia Maya kwa makusudi ili kumchokoza. Hivyo wanaishia kupigana, ambapo kila mmoja anamwonya mwenzake kwamba kamwe hatamsamehe ikiwa atamfanya Maya aliye. Baada ya masomo kumalizika, Sui anamtafuta Maya ili kumuuliza kilichotokea kati yake na yule mwenye nywele nyekundu. Maya anahakikisha kwamba haikuwa kitu chochote, hivyo Sui anamweleza kwamba alimkataa yule msichana kwenye paa. Akiwa ameshtuka, anamuuliza nini kingetokea ikiwa Anamwambia kwamba tayari amemsahau Jamada. Je, mchezo ungeishia hapo na wangerudi kuwa wageni wawili? Wakati huo wasichana wawili wanawatazama, jambo linalomfanya Maya akimbie kwa hofu, na Sui anaweza kumwokoa asigongwe na gari, lakini anaumia, hivyo wanampeleka haraka hospitalini ambako anagundua kwamba ameumia mguu. Akiwa amevunjika moyo, Maya anakaa akilia nje ya kliniki, akiwa amezama katika hatia kwa kuharibu kazi ya kukimbia ya mvulana ambaye maisha yake yote yalitegemea kukimbia. Shuleni anawasikia wasichana kadhaa wakisema kwamba matibabu ya Sui yatachukua muda mrefu na kwamba huenda akakosa mashindano, jambo linaloongeza sana hatia yake. Akiwa amedhamiria kumsaidia, anaenda hekaluni kila siku akiwa amebeba kishikio cha funguo alichopewa ili kuomba apone haraka. Wakati huo huo, Sui anaendelea na matibabu yake. Siku moja kwenye maktaba, yule mwenye nywele nyekundu anatokea kumsaidia kupanga vitabu. Maya anajaribu kuzungumzia kutoelewana kwao kulikotokea zamani, lakini anamwambia asahau kwa sababu kila kitu tayari kimewekwa sawa. Kisha Maya anatumia nafasi hiyo kumuuliza kama kweli anamchukia Sui. Hata hivyo, mvulana huyo analikwepa swali hilo na kumwambia aache kuwa na wasiwasi kuhusu jambo hilo. Wakati huo huo, hospitalini, Sui anafikiria kumwandikia Maya kwa kuwa ujumbe wake wa mwisho ulikuwa wakati alipoomba msamaha na yeye akamhakikishia kwamba hakuwa na kosa. Kisha anaandika kwamba anataka kumuona, lakini hawezi kuthubutu kuutuma. Anakumbuka wakati Maya alipomwambia kwamba kuwa karibu naye kulimfanya ajisikie vibaya. Siku kadhaa baadaye, baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini, anashangaa kumwona Maya akimsubiri kwenye mapokezi. Wawili hao wanaenda kwenye bustani iliyoko kando ya bahari ambako anamuuliza kuhusu mguu wake, naye anamjibu kwamba unaendelea kupona na kwamba atashiriki mashindano. Maya ana wasiwasi kuhusu hatari ya jeraha kurudi tena, lakini Sui anamwomba aende tu kumsaidia na kumtia moyo. Wakati huo, Maya anapendekeza kumaliza mchezo wa mapenzi yasiyorudishwa kwa sababu tayari amemshinda Jamada. Anaomba msamaha kwa kusema kwamba alijisikia vibaya akiwa naye na anamweleza kwamba kwa kweli alifurahia sana. Sui anaona mashaka katika maneno yake, akisema kwamba uso wake hauonyeshi furaha. Maya anajaribu kumwonyesha karatasi yenye kanuni za mwanzo za mchezo, lakini upepo mkali unaichukua na kuipeleka mbali. Baada ya kilichotokea, anatembea akiwa amevunjika moyo huku akijaribu kuzuia machozi, akitambua kwamba kwa kumaliza mchezo huo kwa kweli anajitenga na mtu ambaye amependana naye kwa dhati. Wakati huo huo, shuleni, Sui anaanza tena mazoezi yake ya riadha, jambo ambalo linapomfanya yule mwenye nywele nyekundu amuone akiwa kwenye uwanja. Anabaki amevutiwa sana. Rafiki yake anamweleza kwamba shauku ya Sui ilizaliwa kutokana na mvuto na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwake walipokuwa marafiki wakubwa. Hivyo anabaki kimya akimtazama Sui akifanya mazoezi. Na hivyo siku ya mashindano inafika, lakini Maya anaamua kutohudhuria. Hata hivyo, kuna kashfa kubwa shuleni. Wasichana wawili waliowaona kwa bahati mbaya walivujisha picha za tukio hilo, ikiwemo moja ambayo Sui anaonekana akimkumbatia Maya kutoka nyuma. Hilo linasababisha mitandao kujaa maoni ya dharau, wakijiuliza jinsi mvulana maarufu kama huyo angeweza kumchagua Maya. Hivyo anaanguka moyo anapoona matusi hayo, akikumbuka chapisho ambalo Jamada alimuita mpelelezi, na anapata shambulio la hofu na kujifungia chumbani kwake huku akilia. Wakati huo yule mwenye nywele nyekundu anampigia simu ili kumtuliza na kumtumia video ya Sui akifanya mazoezi ya kujipasha moto kabla ya mbio, jambo linalompa Maya motisha ya kukimbia kuelekea uwanjani. Anapofika, anapuuza minong'ono ya watu na kupiga kelele za kumtia moyo kwa nguvu zake zote. Sui anafurahi kumuona na anamfanyia ishara ya kupuuza maneno ya watu, na umati nao unaambukizwa na shauku hiyo, wakimuunga mkono Sui na kumwacha Maya kwa amani. Lakini licha ya kutoa juhudi zake zote, jeraha linamletea madhara na anaishia kupoteza mashindano. Baada ya kubadilisha nguo, anashikilia karatasi yenye kanuni za mchezo mkononi mwake, na ingawa amepoteza mashindano, anaamua kwamba hatampoteza Maya, jambo linalomfanya akimbie pamoja na marafiki zake kumuulizia kuhusu yeye na kumwachia yule mwenye nywele nyekundu begi lake ili aende moja kwa moja maktaba. Anapofika, anamkuta Maya akiwa ameshikilia kishikio cha funguo cha dubu, kisha anamkumbatia na kumfunulia ukweli. Yeye ndiye aliyeanzisha mchezo huo kwa sababu tangu zamani alikuwa akimwangalia Maya alipokuwa akiangalia simu yake, kwani kwa muda mrefu alikuwa akimpenda kimya kimya. Kisha anampendekezea waache mapenzi yasiyorudishwa ili hatimaye wapendane kwa kweli, akimwomba awe mpenzi wake. Maya akiwa na furaha sana anakubali, wakifunga wakati huo kwa busu lao la kwanza tamu, na hivyo kuwa mwisho wa hadithi hii.
Ikiwa umeupenda muhtasari huu, bonyeza like na uache maoni yako. Pia usisahau kujisubscribe huku ukiwasha kengele ili usikose video yoyote. Kwa sasa naaga, tutaonana.